Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kama hutaki manyanyaso, mateso, kufatwafatwa, kuharibiwa, kuteseka na shetani, haya mambo ni ya msingi. Kusoma kitabu cha Yohana 4:23 hadi 24, Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo anasema, Mungu ni roho, hivyo wamwabuduo yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa watu wengi hawajui, lakini kumbe shetani yupo kwa ajili ya kutaka kuharibu maisha ya wengi, lakini Mungu yupo kwa ajili ya kukuponya, kukuokoa na kukukomboa. Lakini unachotakiwa wewe kwenye maisha yako, usipambane kuomba kwamba Yesu niokoe, Yesu niponye. Hapana, unachopambana kuomba ni kumwomba Mungu akupe nguvu ya kuvishinda vishawishi, kuyashinda madhaifu yako, kushinda milango yote ya kuweza kumuingiza ibilisi kwenye maisha yako. Kumbuka, wanadamu wengi sana huwa tuna milango mingi ambayo tumetengeneza sisi wenyewe. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba mnajaribiwa kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa kumbe bila tamaa zetu, bila hofu yetu, bila wasiwasi wetu, shetani hana mlango. Shetani hawezi akatujaribu. Tukiweza kuwa na nguvu katika kuvishinda vishawishi, kushinda madhaifu, kushinda vifungo, kushinda kila chochote kinacholeta tamaa au hofu kwenye maisha yetu, ina maana hatuwezi tukajaribiwa. Kwa mimi ninachokuomba mtu wa Mungu, kama unataka Yesu Kristo afanye jambo kubwa kwenye maisha yako, hakikisha usiombe kuponywa, usiombe kubarikiwa, au usiombe kupewa pesa au kujenga au kufanyaje. Hapana, omba Mungu akusaidie uepuke vishawishi, ushinde weaknesses, madhaifu yako. Lakini pia don't ask God to bless you. Usimwombe Mungu akubariki. Usiombe Mungu akulinde. Usiombe Mungu awaue maadui zako. Hapana. Omba kinyume na madhaifu yako, kwa sababu maandiko yameweka wazi yakasemaje? Tunajaribiwa kwa sababu ya tamaa zetu, lakini pia akakwambiaje? Uovu wetu ndio umetutenga naye. Na kipindi Yesu Kristo kabisa anaanza kuhubiri, alianza kuhubiri kwa habari ya tubu na kuiamini Injili. Lakini pia Yohana mwenyewe alihubiri kwa habari ya kutubu na kuiamini Injili. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, ili tufunge milango yote ya umaskini, milango yote ya kuibiwa, milango yote ya magonjwa, milango yote ya utasa, milango yote ya mambo mabaya ambayo shetani huwa anayaweka kwenye maisha yetu, ni kufunga milango yote ya kuweza kumpitisha shetani kuja kwenye maisha yetu. Milango ya shetani anayoitumia ni udhaifu wetu, tamaa zetu, mawazo yasiyo ya kimungu yetu, kuchoka kwetu, hofu zetu. Ndio hiyo milango ambayo shetani anaifanya. Lakini ukiweza kumshinda tamaa, ukaishinda, shetani anakimbia. Kusoma kitabu, nataka nikusomee kidogo nikuoneshe jinsi Yesu alivyomshinda shetani. Na wewe pia unao uwezo wa kumshinda, hata hutakiwi kusumbuka, lazima udiri na tabia zako. Tabia zikiwa njema, shetani hana mlango wa kupita. Tabia zikiwa mbaya, shetani amepata mafuta ya kumuinua ili azidi kukushambulia. Ndio maana ukifuatia vizuri kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza, pale Yesu alipokuwa amepandishwa nyikani na ameomba kwa siku 40, amefunga kwa siku 40 mchana na usiku, akaona njaa. Unaona, sisi wanadamu tunaweza tuone njaa au tupitie changamoto au tutamani kitu fulani. Sasa tukishakuwa na tamaa ya kitu, hapo mjaribu sasa huwa anakuja, kwa sababu sasa ameona umefungua moyo, una tamaa au unaumwa au unapitia changamoto au una hofu fulani fulani. Kwa hapo hapo shetani anapata mlango wa kupitisha ili alete ule udhaifu wako autumie ili umuondoe kwa Mungu. Ndio maana ukifuatilia wakina Eva na Adam, aliona Eva na udhaifu kwamba alitaka awe kama Mungu. Kwa hiyo shetani akaja akamdanganya.
Kuna hapa shetani alikuwa anajaribu kumdanganya Yesu Kristo, akamwambiaje? Mjaribu akaja akamwambia, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Kwa sababu sanaona Yesu ana njaa. Na watu wengi tunapokuwa na njaa tunapitia umaskini, hapo ndipo shetani huwa anapata mlango. Tuko tayari tufanye vitu visivyompa Mungu utukufu as long as kwamba tuna njaa, tutimize haja za mwili. Lakini hebu angalia Yesu akamwambiaje? Yesu akamwambiaje? Imeandikwa, Mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kumbe neno linaweza kutupa chakula. Maneno yana uwezo wa kutushibisha. Maneno ya Kristo ambayo yapo kwenye Biblia yana kila kitu unachokihitaji. Ishu ni mahesabu, ishu ni kusarenda maisha yetu kwake, ishu ni kuacha kuwa na hofu ya maisha, tukaacha kujisumbua kwa ajili ya kesho, kesho ikatusumbukia. Tukaacha kujisumbua kwa ajili ya maisha, maisha yakaanza kutusumbukia. Tukaacha kusumbuka kwa ajili ya vitu vya kidunia, vitu vya kidunia vikaanza kupiga magoti. Sisi tunapiga magoti mbele ya Mungu. Yesu Kristo anaruhusu vile vitu vyote vinapiga magoti mbele yetu. Lakini pia angalia, Ibilisi akamchukua tena, akamweka juu ya kinara, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakutangulie, mkononi mwake watakuchukua, asije akakwaa mguu wako katika jiwe. Lakini Yesu angalia, amwambia tena, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Nataka nikuulize wewe, yanapotokea majaribu huwa unaenda kwa akili yako kuyashinda au unatumia maandiko? Ukiwa hautumii maandiko, ina maana ni rahisi sana lile jaribu kushinda, kwa sababu shetani haogopi neno lako, haogopi kauli yako, ila analiogopa neno, kwa sababu neno ni upanga. Neno ni upanga. Neno ni silaha ya kiroho. Yesu Kristo anakaa kwenye neno. Kwa hiyo unaposoma neno, amini umeongea na Kristo na Kristo umemruhusu kwenda kufanya kile kitu. Kristo ameenda kushughulikia na lile jaribu. Lakini hebu angalia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamuonesha miliki zote, utajiri wote, akamwambia haya yote nitakupa ukinisujudia. Watu wangapi, nataka nikuulize, huwa wanaenda kwa waganga ili wapate utajiri? Ni watu wangapi wako tayari kwenda kwenye njia zisizofaa ili wapate utajiri? Lakini hayo yote ni ubatili, kwa sababu unakuwa umemwacha Mungu, kumsujudia Mungu ambaye ni baba wa utajiri, ni baba wa mali, ni baba wa dhahabu, alafu unaenda kwenye njia zisizo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hagai 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka 9, anakuambia dhahiri shahiri kwamba mimi ndo namiliki fedha na dhahabu, vyote ni mali yangu. Lakini unapoenda kwa mganga unategemea unafanya nini? Unaenda kujizika, kwa sababu ulipitia jaribu fulani ukahisi msaada upo kwa shetani, lakini kumbe umeenda kuharibu zaidi maisha yako. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inakufundisha kwamba kwenye maisha yako njia pekee ya kumvuta na kupokea msaada wa Mungu ni kuanza kutafakari neno lake, ni kuanza kuvishinda vishawishi na majaribu, ni kuanza kumwomba Mungu akusaidie kushinda majaribu, kushinda udhaifu, kushinda kila sauti zote zinazokuondoa kwenye neno. Neno ndo jibu la maswali yako, kwa sababu hapa duniani unapita tu. Kumbuka, baada ya hapa kuna maisha baada ya hapa. Unachokitafuta zaidi si kuangalia hapa, hata kama muda mwingine huna fedha, huna mali, huna utajiri mkubwa. Ukiwa na utajiri wa roho una kila kitu. Ukisha obey sauti ya Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu, chochote kile unachokihitaji kitaanza kukufata wewe, hutohangaika nacho. Maisha hapa duniani lazima tujue focus. Watu wengi tukijua focus, tukijua kitu cha msingi, tukijua nini tukiamini, tukijua nini tukisimamie, tukijua nini tukitazame, hatutopotea njia. Yesu mwenyewe ameshasema mimi ndo njia na uzima, lakini leo unaenda kwa waganga. Yesu Kristo ameshasema mimi ndo mwanzo na mwisho, lakini bado unategemea akili zako mwenyewe. Akasema mimi ndo, bila mimi huwezi. Akili yako ikitekwa na akili yangu utaokolewa. Lakini wengi tu sisi tunazitegemea akili zetu wenyewe. Tunapotaka kwenda kazini hatuwezi tukasema Yesu nisaidie nitangulie. Tunapotaka kula hatuwezi tukasema Yesu nisaidie ni kila chakula hiki nipate nguvu za kukutumikia.
Huwezi ukataka kwenda sehemu yoyote, unapanda gari, unashindwa kusema Yesu nitangulie. Kwa hiyo mambo mengi sana huwa tunaenda kwa akili zetu, ndio maana tunaishi maisha ya ajabu. Tunarogwa kirahisi, tunateswa kirahisi, tunanyanyaswa kirahisi, tunaumizwa kirahisi, tunapukutishwa kirahisi. Lakini ukiwa ndani ya Kristo unayo nguvu. Leo anza kusalenda maisha yako, anza kusema Yesu Kristo wewe ni Mungu wangu, Yesu Kristo wewe ndo Bwana wangu, Yesu Kristo wewe ndo mwanzo na mwisho, wewe Yesu Kristo ndo njia na uzima, wewe Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka anza leo kuamini Kristo. Kama amekwambia huwezi ukamwona Baba pasipo yeye, unahangaika na nini na Baba? Kwa nini usihangaike na yule mwana ambaye yeye ndo Baba? Kumbuka Yesu Kristo akiwa mbinguni anajulikana kama Baba, ambaye ni neno la Mungu. Alipokuja kuukomboa ulimwengu akaja kama mwana ambaye ni Yesu Kristo. Alipoondoka akarudi kwenye kiti chake cha enzi, akaja kwetu kuishi na sisi, Imanueli, Mungu pamoja nasi, akakaa kama Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo usije ukachanganyikiwa kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu ni Yesu Kristo ambaye yeye yule akiwa mbinguni anaitwa Baba, akiwa duniani anaitwa Mwana, akiwa kwetu ndani ya mioyo yetu anaitwa Roho Mtakatifu. Lakini pia lazima tujue kitabu cha Yohana 1:1-5 anakwambiaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Ndani ya hilo neno ndimo uliko uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya, na kila kilichofanyika kilifanyika kwa sababu ya huyo neno. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Kama hakikufanyika kitu chochote, na yeye ndo mwanzo na mwisho, yeye ndo Alfa na Omega. Sasa mawazo yako yote kwa nini leo yasimule, yasimushibe, yakajiweka kwa Yesu, ukaanza kumuita ni Mungu, ukaanza kumuabudu, ukaanza kumtukuza, ukaanza kumtegemea, ukaanza kuishi ndani yake naye ndani yako, ukapata uzima wa milele, ukaja ukaenda mbinguni. Lazima tufikie hatua tuache kumwabudu Mungu tusiyemjua, na wakati yupo Yesu Kristo akasema kwamba na alikuja ulimwenguni, nilibeba mwili nikakaa kwenu, nikaja ulimwenguni, lakini walio wangu hawakunitambua. Kwa watu wengi hatumtambui Yesu Kristo kuwa ni Mungu, ndio maana mpaka leo majibu ya maombi yetu hayajibiwi. Leo tukianza kumwamini Yesu, tukamtegemea Yesu, tukiacha maswali ya kusema oh Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, tukaamini Yesu kuwa ndo kila kitu, nakupa hakika maisha yako hayatoteteleka hata siku moja. Leo ni siku yako ya kubarikiwa. Leo ni siku yako ya kukombolewa. Leo ni siku yako ya kutakaswa. Kuanzia dakika hii, majira kama haya, kufika mwaka kesho, kufika mwezi ujao, kufika wiki ijayo, kufika siku ya kesho, maajabu ya kimungu yataanza kutokea kwenye maisha yako. Yesu Kristo ataanza kujidhihirisha wazi wazi kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda. Yesu wetu ambaye ni Mungu wetu anakupenda kuliko kawaida. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.